Okay guys, Victronics again, tunaendelea na part 3 ya video series yetu and leo tunaenda sasa moja kwa moja kudesign circuit yetu, ambapo tulisema tunaenda kudesign circuit ya power supply kutumia LM2596S adjustable SMPS regulator IC kuweza kutengeneza power supply yenye voltage range ya 1.2 mpaka 24 volt from AC source ya 220. Okay, my favorite e-card, electronic card, computer aided designing ni KiCad. Napenda sana kutumia KiCad because it is free, open source and haihitaji license yote kutumia. Sasa ukishafungua KiCad kama hivi, this is not tutorial about KiCad, lakini tutaenda kudiscuss vingi jinsi ya kutumia KiCad. Hapa kuna tools mbalimbali ambazo zipo kwenye KiCad. Nikifungua kama hivi, naenda ku create new project kwa ajili ya kazi yangu. I'm going to save this project kwenye desktop because I think itakuwa ni temporary tu. Naita tu LM tisini na I mean 2596 enter. Then my project itakuwa imeanza hapa LM 95 2596 ikiwa imeanzisha files mbili. File la kwanza ni PCB na file jingine ni schematic. And kama tunavyokumbuka kwenye swali letu tuliulizwa nini maana ya PCB na schematic kwenye swali namba 1 kabisa. Nini maana ya schematic na PCB kwenye ECAD software. Kwa hiyo schematic na PCB kwenye ECAD software ni presentation ya circuit. Circuit inaweza ikawa presented katika ile symbol structure inayoonyesha connection ilivyo, lakini pia inaweza kuonyesha katika layout structure the way body itakavyoonekana. Kwa hiyo tukisema symbolic structures ndio hizi tunaziita schematic, and the layout structure ndio hizi tunaita PCB, ambapo kirefu chake ni printed circuit board. I'm not going to teach much about it, lakini as tunavyoendelea kufanya utaona nini maana schematic na PCB. Kwa nafungua schematic for the first time, window ya schematic inakuja hii hapa, ambapo hapo natakiwa ni bring components na kuanza kutengeneza PCB yangu. Okay. Kumbuke kama tunafuata datasheet as inavyo tu guide. Datasheet ipo kwenye this session here, ambapo nilisema hii ndio circuit ya SMPS as adjustable au regulated range ambayo inaweza ikatolea 1.2 mpaka some sort of 24 volt, maana yake variable kwa maneno mazuri, variable. Schematic ni hapa. Kwa hiyo nahitaji IC ya LM2596. Kwa hiyo nikiingia kwenye KiCad moja kwa moja, nafungua kwenye symbol tools, natafuta IC ambayo ni LM2596. Actually ziko nyingi, naona kuna ya 3.3, kuna ya 5, kuna ya 12, kuna adjustable. And what I want is this one, adjustable one. Kuna hii LM2596S na LM2596T. Of course hizi ni circuit, ni component za aina moja isipokuwa package. Hii ukiangalia ni SMD, ukija hii ukiangalia ni through hole devices. Anyone ukipick ni sawa tu, ni ile package au muonekano wa chip ndo utatofautiana, lakini kazi na pinouts zitabaki the same. Kama unavyoona hii LM2596T pinout zake zinavyoonekana ni pin namba 1 ni input, pin namba 5 ni switch pin, 4 ni feedback, 2 ni output and 3 ni ground. Similarly for this one inakuwa the same. I'm going to use this one. I say okay, go bring it right over here, and then sasa nakuja kujua kwamba hii ndo chip yangu na connection zipo kwenye datasheet as per requirement. Nikiangalia tena datasheet nagundua kwamba nahitaji some diodes, some capacitors, inductors and some other devices ambazo ni resistor, capacitor na filter capacitor kwa ajili ya input. Hivi ni vitu ambavyo navihitaji. Actually sitakuwa nikiangalia mara kwa mara hapa na kuonyesha tu kwamba Kumbuka hii layouts nitatembea nayo. That's all. Kwa nitakapokuja huku this time nitakuwa na deal sana na hapa. What I want, nahitaji some resistors, some inductors, some diode na some capacitors. To be aware kwamba ili swali nitakwenda kulielezea sio kishule shule sana, ni sio kwamba kufanya mtihani sana, ila nitakuwa natoa maelezo mengi on about what to do in order to design circuit. Kama unataka kudesign circuit yako hapo ulipo sasa hivi, nini ufanye, nini cha kuzingatia? Cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni component placement au component selection. Yaani una component unavyozipress na unavyo select. Tukisema tunahitaji resistor, lakini resistors ziko za aina nyingi. Kwa mfano nikiingia kwenye browser hapa nikasearch resistors, nitakutana na resistor nyingi sana, images. Kuna maresistor makubwa, mfano hizi hapa kuna resistor nyingi sana. Specifically nahitaji resistor ya namna gani? Challenge inaanziaga hapo kwenye kudesign. Specifically nahitaji resistor gani? Kwanza ili nijue nahitaji resistor gani, inabidi nijue resistor value and even power inayohitajika. Similarly for any other stuff, iwe inductor, iwe resistor, iwe capacitor and so many other stuffs, nitahitaji kujua value na ya power na requirements nyingine zinazohitajika. Kwa bahati nzuri au mbaya, hapa kwenye sample circuit yangu, kwa sababu I'm going to be guided na hii circuit kujua even value output ni ngapi, kwa sababu tunaweza tukatumia designing of SMPS ya kawaida kujua value ya inductor, capacitor na diode niweke namna gani. Of course diode tunajua ni Schottky diode. Inductors cha kuzingatia tu ni iwe na capability ya kupitisha current ya 3 amps, since tunahitaji output current ya 3 amps. Capacitor alkadhalika inahitajika iwe na uwezo wa voltage range ambayo inaweza ikafikia zaidi ya 24 ambayo tulikuwa tunahitaji, lakini pia iwe na capacitance ya kutosha wakati switch imeenda off yenyewe iweze ku supply kwenye load. Kuna some calculations zitahitajika kufanyika hapa based on SMPS design, but in our case today hatutoenda kwenda kufanya hizi calculations, tutaenda kuangalia moja kwa moja guideline ya datasheet. Nikisoma hapa inaniambia select R1 to be approximately 1K. Sasa kuna guideline hapa ambazo zinani guide kwamba these values ziwe ngapi. Of course R1 and R2 tulisema hizi ni kwa ajili ya kuselect output voltage. Nitakuja kuzicalculate based on my requirement kwenye swali, lakini devices kama inductor, diode na capacitors nitaenda kuangalia hapo moja kwa moja. Na ananiambia capacitor output, I think no, input capacitor hii inayoingia iwe at least 470 microfarad volt 50. Aluminum electrolytic nichrome capacitor. Lakini capacitor ya output anakadiria ni ana suggest iwe at least 220 microfarad with the output voltage ya 35. Lakini diode D1 iwe na at least iwe na uwezo wa kuhandle current ya 5 amps and 40 volt Schottky diode. Of course akalifaa kwamba hii hapa ikitumika itakuwa fresh kabisa kama diode. Of course kanipa part number ya diode. I'm going to copy it and choose this diode for the case. Control V. Of course nimeona hiyo Schottky diode ambayo ameniwekea. Of course ni through hole diode. Don't mind about it. Mwisho 5. Okay, I want to use exactly part number ambayo amenipa. Amenipa mwisho 5, but I don't think if it is very necessary kwa sababu sina of course ya hiyo. Na hii nikiangalia capability yake inaweza kuhandle up to 3 amps. Lakini kwa sababu output voltage yangu ni 24 na hii maximum capability yake ni 20 volt, I don't want to use this one. Maybe this Au hii hapa nakuwa niko free zaidi, kwa sababu nikiwa na output voltage kubwa zaidi ya requirement, maana yake diode inakuwa iko free to kufanya kazi bila damage, yani inaweza ikahandle hiyo volt ya 424 bila changamoto yoyote. Kwa hiyo nitaiweka hiyo based on this circuit, lakini pia inductor amenishauri kwamba nitumie inductance ya 68 microhenry. Hajanipa part number yoyote. I think this is part number maybe. Let me take it. L38 copy. I don't think kama ni part number, but takuelewesha nini cha kufanya in case it is not. Yep, it is not a part number. Yeah, cha kufanya in case kama unahitaji specification fulani alafu then hauna part number zake, hujui pa kuzipata, takuelewesha nini cha kufanya, lakini cha msingi tu ujue capacitance ya au value ya inductor yako ni 68 microfarad. Unajua utakapoenda kwa manufacturer kumwambia bwana nataka unitengenezee, ukitaja hiyo, ukiweka tu ili mradi inductor, inawezekana hakuna size hiyo ya inductor yenye value hiyo. Kwa hiyo lazima uende kwa manufacturer ukamuulize kwamba bwana, mimi nataka resistor au inductor ya kiasi fulani, what kind of inductor I can get with this value, then atakwambia. Kwa mfano JLC wana moja kati ya part yao wanaita LCSC, LCSC, moja kati ya sub company I think ya kusupply component. Mimi napendaga sana kuitumia ku select component. Ukiingia kwenye LCSC au unaweza ukaingia kwenye JLC wenyewe, it's not the case. JLC/part, of course unaweza ukazipata hizi part number. Alafu nita search tu just value of that inductor. Nimeambiwa value ya inductor iwe ngapi? Nimeambiwa value ya inductor iwe 68 microfarad. Sitini na, I mean microhenry, sorry. Microhenry. Kwa nitakuja hapa nitasema control V 68 microhenry, search this. Okay. After searching this 68 microhenry, naona zipo hapa za aina kibao. Mfano hii hapa 68 microhenry, lakini nikiangalia hii ina 68 microhenry 1.1 amps. Kwa hiyo inaweza ika conduct up to 1 ampere. It's not good for my case, sababu I need at least of 3 amps output. Kwa hiyo naachana nayo for that reason kwamba haijafikia 3 amps, lakini hii hapa nikiangalia inafika mpaka 3 amps output with 68 microfarad. Because this kind of inductor is what I want. This kind of inductor 68 microfarad. Okay, sasa kama nikiipata hii, ninachoenda kukifanya naenda kuangalia part number yake, part number au package ya inductor husika. Sorry, nimeipoteza. LC kidogo, page yao ni kubwa. I don't think kama nimeipoteza. Okay, I may use this one maybe. Okay, hata hii hapa nadhani inanifaa pia. Kwa naenda kuangalia part number ya inductor husika. Kwa what I have to do, natakiwa nifungue hii session ya kuiangalia hii part number, then I can check out this part number of SMD inductor. Yeah, manufacture part number I can copy from here. Niki copy manufacture part number, mimi nakuja huku kwenye devices zangu, then na paste kuiangalia kama ipo. Of course bahati mbaya haipo. What should I do if haipo hii inductor? Of course inductor zipo za aina nyingi sana. I can search inductor, just inductor. Kumbuka sijapata moja kwa moja part number yake, na nataka nikupe alternative nini cha kufanya in case umekosa part number yake. Uta search inductor kama hii hapa. Sasa inductor kama unavyoona hapa chini hakuna footprint. Kuna footprint. Then I say okay. Kisha okay na naiweka hapa. Nikiiweka, kumbuka device zote zina footprint, lakini inductor nimeichukua ikiwa haina footprint, yani sijui kwenye PCB itaenda kuonekanaje, naona tu ni symbol. Kwa hiyo nita right click hii, nita double click sorry, alafu nitaenda kuangalia sehemu ambayo ya footprint haijaweka footprint.
For those who don't know to use the KiCad, of course kuna video tutorial za KiCad kibao kwenye YouTube, kwa unaweza ukacheki, kwa sababu this is not video for tutorial ya kutumia KiCad. Kwa hiyo naenda kuchagua inductor. I'm going to check the footprint. Kusema footprint ni ile PCB layouts ya component husika. Naenda kutafuta inductor hiyo husika. Of course hapa naweza nikaangalia kwenye 3D visualization, some of them hazina 3D parts, some of them zinazo. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nakuja, nikishasema inductor, nakuja kuangalia sifa za hii inductor. Mfano package yake ni SMD ya urefu wa 12.3 kwa 12.3 mm. Oh, 12.3 12.3 mm. Kwa nikipata SMD ya urefu huu hapa yenye package ya kufanana hivi itakuwa the same like this one. Sio lazima wawe wameniandikia part number kama ilivyo, lakini package ni standard zinajulikana. Kwa I'm going to check out on SMD version, lakini pia naweza nikaangalia foot nani 3D model kutafuta ya namna ile. Of course I'm na check randomly because I don't know the part number ya device husika. Kwa I'm going to check it randomly. What I want to do hapa, nataka nipate devices inayofanana au inductor inayofanana na ule muonekano wa pale, alafu nikishaipata, yes, something like this I think. Naangalia sasa dimension ya hii inductor. Kwa mfano hii 12.0 kwa 12.0, na mimi nilikuwa nataka inductor inayofanania hivi iwe na dimension ya 12.3 kwa 12.3 as this one, ili manufacturer atakapokuja kuniwekea hii iwe exactly same na ile ninachokihitaji. Kwa hiyo naenda hii 12.0, 12.0, this one 15. Of course in this stuff hakuna 12.3, but I think 12.0 is what I want. Likely inawezekana ukakuta kule na huku measurements zime vary kidogo, lakini hii sidhani kama itakuwa ni kesi kubwa sana. 12.3, remember this is millimeter. 0.3 millimeter is like very small unit ambayo unaweza hata usidetect kwa macho. Kwa hiyo I think hii 12 point ngapi inaweza ikanifaa. Kubwa kubwa, ndefu ndefu kidogo kwenda juu. This is not the case kwa sababu sio dili sana, manufacturer ataweka yote, tasema okay. Kwa hiyo this inductor nayo imeingia footprint. To remember about the manufacturer, I can give this manufacturer part number and the LCSC part number. Copy this LSC part number na manufacturer part number. Naweza nikaongeza details hapa kwamba nikapaste ile hii detail ya kwanza, afu nikasema hii ni manufacturer part number, alafu nikaongeza detail nyingine nikasema LCSC part number. Hizi details zinanisaidia wakati wa kufanya manufacturing, basi nitakapotuma hizi data watajua kabisa okay, unazungumzia device fulani ambayo manufacturer part number yake ni fulani, lakini hii ni supplier part number. LCSC ni supplier wanao supply devices. Naweza kuipata kwa supplier huyu kwa part number hii na manufacturer hii hapa part number. Kwa nikiweka hivi itanisaidia baadaye kurahisisha sana hii issue ya placement. Lakini kwa vile tu nishasema manufacturer part number na LCSC part number, automatically wao wakija kusearch hapa watajua tu hii inductor ina 68 micro, I mean microhenry, si ndivyo? 68 microhenry. Kwa hiyo I'm going to just select this as the part value. You can double click it direct, then value utasema 68 microhenry. Okay.
Then devices zote nitakuwa na select the same. In case sina, naenda LCSC na select na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. I'm going to adjust this. Some of them nita ignore hiyo part, lakini most of them nitakuwa nikiweka. Na ignore kwa sababu ya ku reduce kidogo time ya nani. Baadhi yake naweza nika speed up. Okay. Nikirudi tena kwenye datasheet naona nahitajika tena kuwa na capacitor ya output, nimesema ni 220 microfarad with at least 35 volt. Okay, I'm going to the component and then I'm checking 220 microfarad capacitor. Don't think kama naziona hapa, I can check. Okay, sina hiyo capacitor, I can just say capacitor. Of course ukisearch tu capacitor kupata value au resistor kupata value inakuwaga ni uongo, lakini who knows about 220 microfarad capacitor ina ukubwa gani? Kwa sababu tukisearch capacitor kama capacitor brother, tukisearch capacitor kama capacitor, capacitor ziko za size tofauti tofauti, kuna kubwa, kuna ndogo, kuna hii. Sasa hii microfarad 220 microfarad with 35 volt itakuwa na ukubwa wa size gani in dimensions, ili nisije nikaweka component ambayo ikaonekana kuwa kubwa sana kuliko uhalisia wa component tukija kuitafuta, au ndogo sana kuliko uhalisia wa component kiasi cha kwamba manufacturer baadaye akaja akani blame kwamba oh, nataka kuweka hii hapa kwenye bodi yako lakini haitoshei, au eneo uliloweka ni kubwa sana, hii ni ndogo, au hii ni ndogo sana, eneo uliloweka ni kubwa, whatever. Kwa what I have to do ni kwenda kwa manufacturer moja kwa moja kumuuliza 220 micro farad unazo zikoje. Kwa hiyo nikimuuliza hapa, actually ananiambia ana 220 micro, yep, zipo. Kwa mfano hii 220 microfarad 50 volt, it is very enough for me kwa sababu at least of 35 volt it is my requirement. Kwa hiyo ikiwa 220 50 volt it's good for me. Au kuta hizi 10 volt whatever 6 volt hizi hazifai, hizi ni ndogo sana. Kwa mfano hii hapa 10 volt ni ndogo, lakini 50 volt it's enough for me, I can check it. Kwa niki select hii nikai click, actually ita load kidogo. Let me close that one. Ita load kidogo, then what I have to see it is dimension. What I know hii ni SMD version, lakini dimension zake amenipa hizi hapa ni 10 by 10, 10 diameter, D10, length 10. I don't think kama mnaona vizuri. SMD 10 diameter, 10 length, aluminum electrolytic capacitor as walivyoniambia kwenye requirement ya datasheet, kama nilivyoambia aluminum electrolytic. Okay, if that the case, mimi ninachoenda naenda tu just kuselect capacitor nikijua ni electrolytic capacitor. Kwa nitakuja huku nitasema capacitor. Capacitor which kind of polarized, nikiwa namaanisha electrolytic. Of course this is a symbol, hakuna footprint for now. Nita select footprint depend on the manufacturer anavyonihitaji. But for now I think mimi sipendagi hizi symbol za UK. I like symbol za US, this kind of zote ni electrolytic, and I like symbol to be small. So I'm going to select C polarized small US without footprint for now, then select it and put katika place au position ambayo inahitajika, and then connect to complete the circuit. Similarly, naenda kuselect capacitor footprint. Hapa nitasema cap, which means capacitor. Naona capacitor SMD version ziko hapa. This is a 3D version, 3D modeling au 3D view, and this is a footprint. I'm going to check out Electrolytic capacitor with dimensions ambazo zimeongelewa hapa, ambayo ni 10 by 10, 10 length, 10 diameter ya uduara, alafu 10 length kwenda juu. Kwenda juu is not the case for me, duara ina matter a lot, sababu kwenda juu bodi yangu haiwezi kuzuia hata kama nikichukua kubwa zaidi au ndogo zaidi, inawezekana kuchomeka. Kwa hiyo nitaenda nita search electrolytic ya 10 10 by 7. This 7 is kwenda juu, sio case, lakini 10 by 10 ipo hii hapa. Nikiangalia the way inavyoonekana ndo hii, ndo ile pale ile. Kwa 10 by 10 hii hapa, I can say okay, this is the kind of footprint tunayohitaji, and the voltage level ni 220 microfarad. I can write with voltage rate like this, that is not necessary. And unaweza ukaweka manufacture part number na details nyingine. For now I'm going to ignore them. Okay. Kisha na connect as per circuit requirement. As per circuit requirement, this is what I want to connect. And then kuna hii pini kwenye SMD, kwenye hii chip ya regulator. Of course kuna pin ya ground ambayo ndio hii hapo, kuna pin ya output ambayo ndio hii hapo, kuna pin ya feedback ambayo inapokea feedback from the output, lakini kuna pin ambayo inaingiza power, lakini kuna pin hii hapa namba 5 ambayo ni on and off. Hii pin kazi yake nini kwenye hii chip? You can read much more about it, the pin kwenye datasheet, lakini for today I'm going to tell you straight kwamba hii pin kazi yake ni ku switch on au off hii regulator, kwamba regulator iweze kuwaka au kuzima pindi ambapo inahitajika. Pin hii inaweza ikatumika kwa kazi nyingine kama vile ku cause delay. Kwa mfano pale tuliona jana kwenye, I mean kwenye video iliyopita, ile delay mechanism, wanaweka some capacitor pale zina charge na resistors kusababisha tu ile time ya inavyocharge capacitor, capacitor ikijaa ina switch hii pin iende on au off. As you see hapa inasema kwamba on, afu imewekwa kimstari juu, alafu off haijawekwa kimstari. This symbol ukiona imewekwa jina ya pin afu limewekwa mstari, manake ni active low. It means kwamba hii pin ikiwa low ndo hii on inakuwa inafanya kazi. Ikiwa high, off inakuwa ni active. Kwa maana yake hii chip itakuwa inatoa output if and only if hii pin ikiwa imeenda ground. Otherwise kama hii pin itakuwa imeenda kwenye power au imeconnectiwa na supply voltage, basi hii pin itazimika. Kwa sababu muda wote tunataka output iwe inatoka, basi hii pin tunaweza moja kwa moja tukaiweka kwenye ground direct. This is a point of the ground. I can write G and D to call it ground and select the ground right over here. Kwamba hii ni ground point yangu for the circuit. I don't like to see the letter ground hapa, the word ground, because symbol inajitosheleza kuitwa ground. Kwa na hide kwa kubonyeza hii show, kudeselect hiyo show, then itachukua hii symbol ambayo inaonyesha hide fresh. Lakini for the case ya kwa swali halijaniuliza today, lakini nahitaji hii pin isiende hivi direct, kuwe kuna switch basi ambayo itakuwa inasaidia mimi ku switch on au off if I need supply kutoa output, power supply kutoa output au isitoe. Kwa I'm going to select a switch. Switch, I think SW means switch. Hapa kuna switch ambazo tayari zina footprints. I may use them. Naweza nikazitumia hizo chap chap, au naweza nikachagua ninayoipenda. Actually it's not the case nikitumia hii hapa ya juu, kwa sababu sina chochote kinachonizuia, kwa sababu tayari ina footprint. Let me use it. Kuna some other footprint you may consider to check them, but I think hiyo inanifaa. Of course hii ni switch ambayo ina ni kama toggle switch, inaweza ikapeleka on off on off, yani ikaselect Pin namba 2 igusane na pin namba 3 au iswitch in opposite side whereby pin namba 2 imekutana kwenye pin namba 1. Kwa hiyo hii hapa na I disconnect this wire and then I'm going to select this, press X for flipping. Then nikisha flip hapo naenda kusema this pin number 5, I'm going to check the good position for it. I think this one is better. This pin number 5 i connect kwenye hii pin, alafu hii pin iliyokuwepo hapa ndo i decide whether this iende kwenye high, kwenye ground at this, au iende kwenye output which is the ground, which is this one. Kwa hiyo manake hii pin namba 5 inaweza ikaswitchiwa kwenye ground au ikaswitchiwa kwenye V input kufanya iwe output, itoe output au izimike. Kwa hiyo inamaanisha kwamba by default hii pin itakuwa imeenda kwenye V in kama unavyoona hapa, ambapo by default system inaanza ikiwa off until nitakapo switch hii switch iende kwenye ground ili system iwake. I'm going to select this in a good position ili ieleweke. I think hapa inaeleweka vizuri. And then what I want ni ku select requirements nyingine za circuit. For example input capacitors. Input capacitors walinishauri kwamba niweke at least 470 microfarad with 50 volt, lakini na depend sana na power input ambayo inakuja kwenye system yangu. In my case I'm going to find the same kind of 470 au naweza nikatumia hii, lakini before doing anything napenda kuweka 100 nanofarad, 100 nanofarad capacitors. Actually it is very hard to get it. This is connector, downloaded diodes. Kupata resistor na capacitor kwa kutumia just value inakuwa ni ngumu. Unatakiwa utumie part number. Na part number za resistor na capacitor zinakuwa they are not well known kwamba ni fulani na fulani. Kwa of course mara nyingi napendaga kama nahitaji exact value ya capacitor au resistor, I'm just go and check out right over here. For example, I need 100 nanofarad for now. 100 nanofarad. Oh my god. Okay, 100 nanofarad naipata hii hapa ya volt 50. It is very enough for me. It's the SMD version. What I want to check out on this, it is nothing but size ya chip ya component ambayo ni 0603. This is inches, manake ni 0.06 inch kwa 0.03 inches ukubwa wa hii capacitor ambayo inaweza. Kwa of course I have this capacitor. Naweza nikaja hapa nikasema tu just capacitors. I know that is electrolytic non-polarized. Kwa hiyo nitachukua ambayo sio polarized, but as I said napenda small one, just the symbol ndogo ndogo. I can check hapa kwenye nani hapa nikapata hii ndio part number yake kama uliona 0603. Kwa hiyo nika select part number moja kwa moja hapa ili mambo yasiwe mengi, ili nipate footprint moja kwa moja, alafu then okay, I have this one and I do remember value of this capacitor was about 100 nanofarad. Okay. This capacitor inatakiwa, is not necessary kuwepo sana, yani sio lazima sana kuiselect, unaweza ukaignore in some cases, lakini kazi yake kubwa ni kufilter ripples au ninaweza kusema of course noises ambazo zitakuwa zinaingia kwenye hii regulator before anything.
Kumbuka huku nitakuwa ninatoa umeme wa AC mkubwa tu, AC nitaufilter tayari, lakini as inaendelea kupass zile traces kwenye body kuna any chance of electromagnetic interference kutokea. Kwa hiyo before haijafanya chochote, kinapofika tu kwenye chip, ninataka ni filter na capacitor for the final stage filtration. Kwa hiyo naiweka hii for that case. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hii capacitor itakuwa closer to the chip, basi naisogeza karibu kabisa na chip, even kwenye schematic ambayo itaniindicatia kabisa ni kujua kwamba this capacitor I have to put it closer to the chip during my PCB layout. Wakati nafanya layout ya PCB, I can attach like this. You may think about to put it upside down, all is well. Kwa hapo nakuwa nimemaliza. And then let me consider about the input inavyokuja kuingia hapa. Input inavyokuja kuingia, I suggest itaingia kwa kutumia maybe let's say tutakuwa tuna transformer, maybe transformer. Hapa kutakuwa kuna maelezo kidogo ya kutolea kwenye transformer. I don't select any symbol. I mean select footprint yoyote. Alafu I'm going to select some what? I want to select the terminal block, T block. I think terminal is the name for the case. Terminal. Si select footprint yoyote for the reason, nitakwambia kwa nini. I'm going to rotate it, select Y. Okay, this is transformer ambayo ina take 220 supply voltage from the circuit, 220 volt AC with 50 hertz. As per nikishasema 220 volt na with 50 hertz tayari itajulikana hii ni AC voltage supply as umeme wetu wa majumbani ulivyo. I don't think kama hii space ilikuwa ni muhimu sana. Let me reduce the space before the stuff like this, like this. Okay. Kwa hiyo ndio input ambapo let's assume this transformer lina output around 24 hivi voltage, na 24, let's say in around 32 output voltage au above, hata 40 whatever, 36 whatever. Hii transformer ina output AC voltage ya kiwango hicho 40, 36 whatever. Then what I have to do, it is normally ni kubadilisha EAC niliyokuwa nayo kwenye output ya transformer kuweka DC voltage. Kwa what to do ni kuweka bridge with a single bridge chip au kwa kutumia diode. I'm going to use diode 1N4007, so 4001 it is enough for me. Naweka hii, I'm going to create a full bridge rectifier. Full bridge rectifier for the case. Duplicate this, to D, duplicate, duplicate. Okay. I have a rectification bridge here. Na arrange tu hapa vizuri stuff yangu hapa ili mchoro wangu na yenyewe uonekane vizuri kidogo. Okay, after then naunganisha hii bridge accordingly kama vile ambavyo bridge la full wave rectification linavyokuwepo. Then what I know ni kwamba input from the bridge Normally inaingia at this section and this section. This is the input of the bridge, AC inapoingilia, then output ya bridge inatoka hapa kama DC, inahitaji thermal filtration, lakini upande wa huku inakuwa ni ground. Kwa I pick this ground terminal, nime duplicate. Okay, I can rotate a little bit and then say that this point is for ground. Kwa hiyo inakuwa sawa sawa na kusema imeunganisha kwenye hii terminal ya ground. And then what I want ni filtration au for the removing ripples za AC baada ya kufanyika rectification. Kwa hiyo nahitaji capacitor of around as per data sheet maybe 470 microfarad inatosha or above. 470 microfarad or above itanifaa. Kwa in my case I'm going to use 1000 microfarad in order to make it very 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 smooth, kwa ajili ya kuhakikisha ripples zimeondoka vizuri kabisa. Kwa 1000 microfarad we see 35 volt, I think it is not reasonable kwa sababu voltage zinazotoka kwenye transformer zitakuwa ni kubwa zaidi ya 35, kwa sababu nahitaji kwa output volt 24. Kwa na assume at least volt zianzia 50 hivi kwenda hivi, kuitafuta juu ya 50. 25, 30 is not the case. I think this one is better. This one 50 volt microfarad. Na nikaangalia za hizi zinavyoonekana, nimependa hii yenye rangi rangi, whatever. Zote ni sawa tu. Sometimes tunaweza tukaangalia cost. Hii hapa cost yake piece 5 anaanzia inauzwa dola 0.1 ngapi? Hii dola 0.4 unaweza kupata even piece moja. Because this one is better maybe, ina gharama kubwa kuliko hii. In my case I think this one is good for me. Gharama ndogo, inapendeza kwa muonekano na vitu kama hivyo. Okay, it is through hole with dimension ya diameter 13 na height ya 26 millimeter. Okay, it's good for me. Manufacture part number and some other stuffs ziko hapa, naweza nikazi include kwenye my data sheet kule. Kwa what I want to do then ni ku select capacitors. Okay, I can do something like this maybe. Naweza nika duplicate this one, nika duplicate nikaweka hapo kwa ajili ya filtration, lakini what I remember ni kwamba what I should remember ni kwamba hii inahitajika iwe microfarad 1000. Kwa nita edit some data for this capacitor, lakini pia footprint yake sio hii. Kwa nita edit na footprint, nitasema footprint yake kwanza ilikuwa sio SMD capacitor. Of course ilikuwa ni capacitor, lakini it's not kind of SMD, ilikuwa ni through hole. Ukiangalia hizi ni titanium SMDs, not the case, through holes one hizi hapa, lakini zilikuwa sio za kulala like this, like hizi zinavyoonekana ikulala ilisimama. Kwa hizi axials, maybe this one, yeah, I think ilikuwa ni kind of this, lakini ilikuwa na diameter ya 13. Hii hapa, this kind of diameter 13, pad yani ile na ni urefu wake ni 2, ile urefu wake kidogo ilikuwa ni ndefu ndefu, ilikuwa inaonekana kama ina 26 hivi milimita kwenda juu. Kwa I can choose the one kama itakuwepo, if haipo is not the case, kwa sababu issue ya kwenda juu haina shida, au hata akiweka ndefu kwenda juu haitoharibu, haito affect chochote kwenye bodi yangu, kwa sababu bodi ni iko chini. Kwa hiyo urefu wa kutoka hapa kuja juu ya capacitor sio kesi, yani urefu wa kutoka hapo kwenda hivi hauta affect chochote kwenye bodi ninayo design. Mimi ninachoenda ku design ni hii bodi ya chini. Kwa hiyo nikishapata tu la just hii circumference ya nje, Na kujua pin separation. This P I think ni pin separation. Pin separation ilikuwa ni 7.5. Kwa hiyo ni kitu cha msingi pia kuzingatia huku pin separation walionipa. Bahati mbaya hawajaniambia pin separation, wamenipa tu just length. Yes, hawajaniambia pin separation through hole length hapa, diameter na length. I can check out the pin separation from the data sheet. I think lazima watakuwa wametupa data sheet au manufacturer brand. I think data sheet itakuwa iko chini kidogo hapa. Find the place where data sheet imewekwa ili kujua kabisa nahitaji capacitor ya pin separation kiasi gani. Hajaandika data sheet huyo mtu aise. This is bad. Ila it's not the case kwa sababu katupa manufacture part number. I can copy this manufacture part number and then search on internet and I can, oh my god, nimerudi kule kule. I can copy this manufacture part number, control V, search on the internet and the right data sheet, maybe data sheet like this, and then directly I can get data sheet from it. I think this is the one. Ilikuwa ni ECDH, sijui CD ngapi. Yeah, this kind of. Okay, download the data sheet for it ili kujua separation distance. Okay, nimepata data sheet yake capacitor, and inaweza nikasoma details nyingine. We do this all kwa sababu ya manufacturing, kwa sababu tuna expect tutaenda ku manufacture, tuna assume because sisi tu manufacture hii PCB ni just for teaching purpose, lakini na assume kwamba itaenda kuwa manufactured, kwa hiyo I have to consider. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni separation pins kati ya F, yani pin separation hii F. Hapa amenipa namba F ina range kwenye 5 mpaka 7 hivi, 7.5 mpaka 5 kwa diameter ya 12.5, 16 na 18. Ikiwa diameter ni 12.5, F inakuwa ni 5. Ikiwa diameter 16 au 18, F inakuwa ni 7.5. And in my case waliniambia diameter ni 13 ambayo ni almost wanaongelea 12.8. Kwa I think F hapo itakuwa ni 15 if not the case. Or you can check out this standard rating ukaona kabisa ya microfarad 1000. This microfarad inakuwaga na size diameter ya 12.5 kwa 25 kwenda juu, impedances sizes 16 kwa 25, diameter kwa length. This is voltage rating yenye voltage rating ya 50, diameter na length. Microfarad hizi hapa inakuwaga ni 18 kwa 35, diameter na length, impedances. Bahati mbaya hajanipa pin separation na wow. Anyways, I'm going to use this instruction from here kwamba yenye 13 as diameter at least 5 Pin separation distance ya 5 inanifaa. Okay, kwa I'm going to check out a separation distance ya 5 and pin separation iwe 5, this kind of, and I say okay, it is this one. Pin separation 5, 13 mm. You may check, unaweza ukaconsider kuput data sheet for your own reference, but hii data sheet nimei download, maybe nichukue hii link ndo nimwambie bwana go and download data sheet from here. Kwa unaweza ukaweka link to the data sheet, paste. Ukigusa hapo unaenda moja kwa moja kwenye data sheet, ukigusa kwenye hiki kidunia. Okay, in my case maybe that's enough for me today. And then from this case here tuna connect sasa kwenye output ya rectifier circuit, and you may consider to put much more filters in here, maybe inductors na nini, kufanya iwe much more smoother, but in this case naenda kuiacha kama ilivyo, and then I'm going to connect this wire and then take ground, duplicate, control D, just control D, and then put ground right over here. Kwa hiyo hapa ni filter circuit. This filter circuit, this is another capacitor for some more filter near the regulator. I think hapa tumemaliza ile total circuit flow, isipokuwa sija consider output inakaaje, sija consider output inakuaje. Output inakuwa controlled na huyu feedback. Tukiangalia kwenye data sheet, output yangu from the data sheet iko controlled na feedback like R1, R2, maybe some capacitor kufilter ile value inayoingia kwenye feedback iwe smoother. It is not much more important, but R1 and R2 it is very important. CFF wamesema kwamba CFF C section hii hapa kuiona about yenyewe kuihusu zaidi hiyo CFF, lakini value ya R1 na R2 walinipa kama R1 1K na R2 maybe I don't think kama walinipa R2. I think it's my responsibility to calculate it in order to know kwamba output iwe ngapi, and in my case R2 itakuwa ni variable kwa sababu yenyewe ndio inaenda ku determine output. Okay, kwa hiyo nahitaji 1K resistor for then kwa ajili ya R1, then R2 nitaweka variable regulator, nitakuelezea vizuri, lakini I don't want to put 1K resistor for the R1. In this case here nitakuja kutoa sasa, nataka nitoe maelezo ya kutosha kupahusu. Cha kwanza nitatafuta tu kwanza resistor ya kawaida res. Resistor of course zinapatikana katika package tofauti na size tofauti tofauti, lakini almost kila package ina size yake. It's not something to worry about. Nachukua small kind of US package and I'm going to take resistor kubwa kubwa kidogo, 0805 is not bad for me. Pia ni nzuri, ni rahisi kusolder, ni SMD version this one, and select this here. Take a look over here. Hapa as you see, kwa mfano kwenye hii formula ikiwa R2 ni sifuri, tutafanya vizuri hesabu, lakini assume ikiwa R2 ni sifuri, R1 ikiwa value yoyote ile, hii ratio yote itakuwa sifuri. Sifuri jumlisha moja ni moja. Moja mara R V reference. V reference tumesema tumeambiwa ni 1.23. Kwa moja mara 1.23 maana yake ni 1.2. It's almost V out itakuwa ni 1.2. Kwa kumbe ili cha kuchange ili V out iwe 1.2 ni R2. Na R2 anavyozidi kuongezeka ndio V out inaongezeka. R2 akiwa sifuri kabisa V out inakuwa sifuri, na R2 akiongezeka V out inaongezeka.
Kwa hiyo kumbe R1 naweza nikamweka kuwa fixed, lakini R2 atakuwa anabadilika. Depending anabadilika mpaka ngapi itategemeana na circuit yangu. Okay. Kwa hiyo R1 ni yule ambaye ametoka kwenye feedback mpaka kwenye ground. Kwa kuna resistor inatakiwa itoke ground to the feedback inaitwa R1 in my circuit, ambayo ndo nataka iwe hii sasa today. Nataka iwe hii. Let me put it right over here. It's not bad, I think. Okay. Kuja ni adjust kidogo. Okay, value yake sitahitaji hii, lakini nitakuja kuielezea vizuri kwamba nitahitaji ni calculate vizuri. Kwa hiyo nitaicalculate mbele kidogo. Let me move this right over here for some reason, and then naenda ku select sasa ile R2, whereby R2 inabidi iwe variable ili kufacilitate ile variation ya output yangu kuwa 1 mpaka 1.2 mpaka 24. Kwa R2 I'm going to search potentiometer. Actually potentiometer, I like this one, but in a footprint I don't think kama nahitaji. I just select as it is and then put it right over here. And then I'm going to select footprint ambayo nahitaji kwenye hii potentiometer yangu. Na search potentiometer. Actually this kind of, I think it's good for me. This potentiometer for me, I think it's good. When I select your potentiometer, don't select anything else. Okay. Kwa nimeshaipata hiyo footprint yangu, then I'm going to connect a potentiometer. Sasa hapa nilipata challenge, nilikuja kugundua baadhi ya watu hawajui jinsi ya connect potentiometer. Potentiometer basically ni just normal resistor tu kama resistor nyingine, kwamba resistance yake inaanzia hapa mwisho ni huku, lakini it's some kind of imedesigniwa kuwe kuna connector ya katikati. Connector ya katikati inakuwa kama imeidivide hii resistor kwenye two separate resistor, yani kama potential divider, kwamba hapa katikati huku resistor nyingine huku resistor nyingine zimeungana hapa katikati. Kwa hiyo unaweza kutumia kama potential divider. Nikiweka huku VCC huku ground, naweza nikapata output hapa based on imeacha kiwango gani cha resistor juu na kiwango gani cha resistor chini. Kwa hiyo ikatumika kama potential divider kwa ajili ya kusupply output. Lakini inaweza ikatumika kama normal straight resistors, ambapo mfano nikiconnect hii connection ya hapa na huku, manake kwenye ile potential divider resistor ya juu nimei short circuit. Kwa hiyo inamaanisha resistor ya chini peke yake ndio inayotumika. Na ile resistor ya chini niki squeeze hii terminal kwenda hivi, manake naiongeza ile resistor kuwa kubwa, au niki squeeze hivi resistor naiongeza kuwa ndogo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi naweza nikafanya resistor inayotumika kipengele hichi kilichobakia kiwe kikubwa au kiwe kidogo. Some of them hawakuanga wa connect huku, kwamba huku wanaacha kama kulivyo, alafu then pini moja anakuwa waitumia, natumia pini yake hii labda na pini hii, akiwa anamaanisha kama I'm just take this portion only, this naacha. All is well. Taelezea vizuri baadaye. Then I'm going to connect this right over here and then connect this right over here. Kwa kufanya hivi, kilichobakia hapa ni kucalculate tu values za components zangu. It means this R2 and R1 resistance value nitakuwa nitacalculate baadaye. And kilichobaki cha mwisho ni kuweka output terminal kwa ajili ya ku bring output ni nani. I'm going to search terminal block.
Terminal block ya miguu miwili. I think this one is good for me. And select right over here and connect kwenye output, na pin nyingine na connect kwenye ground. Remember, this is ground, brother. And then double click this terminal block, check out the footprint for it. Footprint ya terminal block, nikiangalia the inavyoonekana, it's good for me. Hii hapa kwangu nimeipenda, sema okay. Okay, this terminal block maybe nafikiria kulabel hapa niseme 1.2 V. Of course tunapenda kusema 1V2 kumaanisha kwamba 1.2 voltage, just ku support visualization. Nikisema 1.2, some of them wanaweza akaona ni 12 volt, but it is 1.2 up to 24 volt DC output. I can just leave as it is. Siandike AC wala DC, kimaanisha tu AC, na expect watu wataelewa as it is AC. Hii hapa sema slash 3 amps as per requirement of the question. Aya, sasa hapo tumemalizana, lakini hii ndio flow nzima ya circuit ambayo ilikuwa inahitajika, ndio hii hapa, whereby tunasema kwamba hapa input ndio inaingia 220 50 hertz, then inakuwa stepped down na hii transformer kupata around 36 volt AC still with 50 hertz, na rectify na bridge rectifier naja kupata DC of volt above 40, I think. Nitakwambia kwa nini 60, 60, I mean 33, 36 imeenda kutoa above 40 kwenye output baada ya kuwa rectified. Tazielezea hizi calculation vizuri. And then this output voltage inaingia sasa kwenye regulator kwa ajili ya kuwa regulated na kupata output sasa kwenye hii regulator ambayo ni SMPS regulator. Then hii output inakuwa calculated depend on resistor R1 and hii potentiometer ambazo na zenyewe tutafanya calculation kujua tutie value kiasi gani so that output yetu i range as per requirement kuwa 1.2 mpaka 24 volt. But kitu kingine cha kuzingatia hapa ni hii transformer. It's good hii transformer ikaendelea kuexist, lakini tutambue kwamba hii ni aina gani ya transformer. Hii ni iron core transformer ambayo basically iron core transformer nyingi zinakuwa hazichomwi kwenye bodi. Transformer zinazochomwa kwenye bodi ni ferrite core transformer. If you don't know about this transformer or you are not familiar with this transformer, let me show you. This is the transformers. Hizi transformers za hivi ambazo tumezoea kuzionaga kwenye circuit za electronics tunaziitaga ferrite core transformer. I think ferrite core transformer hizi hapa. Ferrite core transformer is this kind of transformer. Lakini transformer kama hii ni iron core transformer, ina work katika spidi ndogo ya oscillation 50 hertz na chini ya hapo. I think inaweza ikafika mpaka 100 labda hertz, lakini hizi huku zinaenda kuanzia kilohertz 10, 100 au zaidi, zinakuwa zina frequency kubwa zaidi kuliko hizi ambazo zinakuwa zina some other features. Zimekuwa designed kufanya vizuri kwenye SMPS circuits. Watu wa power electronics watakuwa wananielewa vizuri, lakini hizi hapa hazina huo uwezo to that case. Na sifa yake nyingine, huwaga mara nyingi hazichomwi kwenye bodi, zinakuwa ziko externally kwenye housing, maybe zimefungwa somewhere na screw hapa. Ukiona kuna point za screw kufunga, kwa zinakuwa zimefungwa kwenye housing, lakini sio kwenye circuit board, sio kwenye PCB I mean. Because this is the kind of transformer tunahitaji. Inaingiza input hapa kutoka kwenye umeme wa TANESCO na kutoa output hapa. Kwa hiyo output itakayotoka ndio itakayoingia kwenye bodi. Kwa hiyo pale kwenye bodi tunahitaji just connector kwa ajili ya output inayotoka kwenye transformer and not transformer kwenye bodi. To do that, nikirudi kwenye circuit yangu Transformer inabidi ni remove. Sasa ili mchoro wangu nisiuharibu na nisiharibu maana mchoro sitoitoa transformer. What I have to do, nita double click this one and then kumbuka hata sikuchagua footprint kwa sababu nilikuwa najua kabisa hii sitoenda kuichora. Kwa hiyo naenda kubonyeza exclude from body. It means kwamba itakuwepo kwenye schematic lakini kwenye PCB board kule haitokuwepo, itakuwa excluded. Then nasema okay. And then kama hii haitokuwepo, maana hata kile kinachoingizia power na chenyewe kitakuwepo. Kwa na hii nayo nasema exclude from body so that baadaye wakati na export vitu kwenye body isini blame kwamba mbona hii hujai export au hujaiwekea footprint. Masuala ya design rule check, design rules itaniuliza kwa nini hujaiwekea, lakini nikishasema exclude utanielewa kwamba okay, yani I mean software itanielewa, sio kwamba watu ndo watanielewa, hapana. Then I need some kind of this connector ambayo nilishaweka footprint, remember this one. Kwa na I copy this and then maybe nakuja kuiconnect, kuiweka hapa kwa ajili ya kupokea output ya transformer. Sasa transformer ikishatoa output hapa, kumbuka transformer haipo, lakini hii output ya transformer inatakiwa iingie somewhere ili ifike kwenye hii bridge ambayo ipo kwenye body. Kwa hii bridge ndio na connect na hii connector kwamba transformer utanipa hapa, mimi hapa nitafikisha kwenye bridge. Kwa hiyo it means kwamba hii inatakiwa iwe imeconnectiwa hapa na hapa chini. To do that, kwa ajili ya kuacha neatness ya kazi yangu isiharibike, natumia kitu kinaitwa net label. Kwa hapa naenda kwenye hii option net label, naandika labda hii AC live ACL naiweka hapa, nikamaanisha AC live, alafu naandika tena AC underscore N, neutral for AC, and then naiweka hapa, nikamaanisha hapa ni point of live and neutral of AC ambazo zinaingia kwenye hii circuit. And then this kind of label nakuja kuzirudia tena kuziandika kwenye hii connector. Control D means duplicate and control D kuduplicate hapa again. Kwa hapa nitakuwa namaanisha hii connector imeconnect katika hii portion whereby transformer ndo inaingizia supply kwenda kwenye hii. Of course in this circuit sijafanya protection circuit yoyote, masuala ya labda fuse and some other stuff nimeignore hizo, lakini unaweza zikaconnectiwa huko nje ya body before entering the transformer wakati unaingiza umeme wa AC. Unaweza ukaconsider kuweka hizo some protection circuit, lakini ni my body sijaweka. Okay. Then nafikiri tuishie hapa kwenye hii video ili isiwe ndefu sana. Kwenye video inayofuata tutaanza na kucalculate hizi resistance value ili kuweza kuset output as desired, lakini pia tutazielezea concept nyingine zinazohusiana na schematic kama vile net labels, net classes, net lists, jinsi ya kuziseti na vitu vingine ambavyo kwenye schematic vinakuwa vinaelezewa. Maybe kingine naweza nikafanya ni kuchange hili jina. Of course hii sio output, ilikuwa ni input ambayo nilikuwa na expect iwe 36 volt 50 hertz. Nikiandika hivi 36 volt 50 hertz tayari itakuwa nimeeleweka kama ni AC. Actually I think this is good. Okay, tuishie hapo kwa leo. Tuonane kwenye video inayofuata ambapo mwendelezo utaenda mpaka mwisho. Chao.
Subscribe.